Na tumekuta mteja sasa amekuwa amemiliki, mbali na kuchezea umeme, amemiliki vifaa vingi sana vya umeme kinyume na taratibu, kwa sababu tunaona hapa na mita mbalimbali za three phase na single phase, anazo nyaya mbalimbali. Tumekuta na rimoti 42 za single phase na rimoti tatu za three phase. Pia tumemkuta na mita za aina mbalimbali zikiwa ni 47 ambazo tumekamata nazo na vifurushi mbalimbali vya nyaya na vifaa vingine. Tumekutana na tension clamp, tumekutana na vifaa vingi tu.
Umeme aliokuwa anautumia ulikuwa ni mdogo sana kulingana na ule umeme ambao ulikuwa unasomwa na mita. Robo tatu au tuseme 90% ya umeme anaotumia yeye haupimwi na hiki kifaa chetu. Kwa hiyo anatumia tu kule. Sasa ina maana sisi tukienda kuchanganua tutajua huyu mteja ameanza kutumia tangu lini, lakini kwa dalili tunazoziona hapa ina maana huyu mteja ametumia huu mchezo kwa muda mrefu sana.
Na kwa lugha nyingine sawa.
Kwa hiyo wakati sasa tumebaini hili, ndio tumekuja sasa tukakutana na mali zingine za shirika ambazo ziko hapa.
Ningeshauri pia kwa wananchi wote au wakazi wote wa mtaa wa Sae, hususa wale wenye nyumba, pindi wanapopangisha wapangaji, wajitahidi wale wapangaji kuwapeleka kwa mabalozi wao ili kujua hata historia yao pia. Lakini pia ni vizuri wakija na barua.
Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 9:30 za alasiri katika huo mtaa wa Sae uliopo kata ya Ilomba jijini Mbeya. Na katika operesheni hiyo ya pamoja ambayo inashirikisha Jeshi la Polisi na maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mbeya, aliweza kukutwa katika upekuzi uliofanyika katika makazi yake, alikutwa akiwa na mita 19, rimoti za TANESCO 45 pamoja na waya lola 25.
UFM. Kutoka.